Leo nataka nikufundishe jinsi ya kubana nywele vizuri tu. Jeli nitakayotumia nitatumia styling gel ambayo ni kutoka Movit. Ni nzuri sana na nimepaka kidogo kama ukiangalia upande wa nyuma hapa, lakini nywele yangu tayari imeshika. Umeona nilivyoibana hii nywele, nadhani umeona jeli yangu ilivyoshika vizuri, sawa. Na hata kama mteja wako ana nywele nyekundu kiasi gani, ukitumia hii gel inakaa vizuri, nywele inaonekana nyeusi vizuri na inashika vizuri sana. Ina matumizi mengi, lakini leo mimi nitatumia kwenye kustyle tu, kwenye kubana tu nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Tumia product kidogo kama hivi, nenda kapake kwenye nywele ya mteja wako hivi. Umeona ninachokifanya? Sawa sawa. Alafu utazivuta upande wa nyuma. Usichote nywele nyingi nyingi sana, na hakikisha nywele ya mteja wako ni safi vizuri. Usimbane mteja nywele akiwa katika nywele ni chafu au zina mba, zina nini, kazi yako haitokuwa smart. Sawa. Kwa hiyo jitahidi kwenye swala zima la usafi. Na nywele kata kidogo, paka product kidogo. Umeona ninachokifanya? Sawa. Na unaweza kubana mteja wa aina yoyote yule. Awe ni bibi harusi, awe ni mteja wa kawaida, vyote vinawezekana. Unaweza kubana kama hivi na ukaenda ukapata matokeo ambayo ni mazuri. Na kusisitiza, hakikisha unachota nywele kidogo kidogo na product pia unayotumia ni tumia kidogo kidogo. Nywele una uwezo wa kubana kadri uwezavyo. Unaweza kuweka style tofauti tofauti na kutegemea wewe mwenyewe unavyohitaji. Jina langu ni Farida Othman. Una uwezo wa kuendelea kujifunza kupitia YouTube channel yetu ya Farida Othman. Lakini pia tuna mafunzo ya live. Chuo chetu kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Tunafundisha mambo yote yanayohusiana na saluni. Karibuni sana. Wakati naendelea kubana hii nywele, una uwezo wa kuiachilia kama hivi upande wa nyuma, au una uwezo wa kuweka banio kama hivi. Umeona mteja wangu alivyopendeza? Umeona? Yeah, kwa hiyo make sure kwamba una follow Movit Product Tanzania uweze kujipatia product zao nzuri. Asante na endelea kujifunza nasi.